Hizi wiki mbili zimekuwa ngumu sana kwa Zuchu na kuna vitu mbalimbali ambavyo Zuchu maskini ya Mungu amefanyiwa. Sina mashabiki tu hadi familia ya Diamond Platnumz. Wazi kabisa tumeona namna gani ambavyo ni kama wameanza kumtenga Zuchu taratibu kabisa, lakini leo hii kuna kitu ambacho Mama Diamond Platnumz amekifanya hadharani na watu wanasema mbona hatukuelewi, kwa nini unafanya hivi? Unajua kuna vitu mbalimbali na story mbalimbali ambazo tumesikia kuanzia wiki iliyopita hapa, baada tu ya kuona kwamba Tanasha Donna amekuja Tanzania na baada ya kuona Diamond Platnumz yuko busy sana na familia ya Tanasha Donna. Basi moja kwa moja watu wengi tukahisi labda pengine Zuchu ameshatemwa na Diamond Platnumz na Diamond Platnumz hana mpango tena na Zuchu. Hilo ndio jambo ambalo tulikuwa tunalihisi sisi, lakini juzi hapa at least Diamond Platnumz amemfuta Zuchu machozi, alimuita hapa stejini na tukaona kwamba Zuchu ameenda kumlisha keki Diamond Platnumz na alimlisha kwa mdomo. Basi furaha kidogo ya Zuchu ikarudi na watu wengi wakasema afadhali Zuchu amefurahi. Unajua Zuchu sasa hivi hakuna kitu ambacho anatamani sana. Zuchu anatamani sana kuishi na Diamond Platnumz. Zuchu anatamani yeye ndiye awe mpenzi wa mwisho kabisa wa Diamond Platnumz. Hayo ndio matamanio ya Zuchu. Sasa kwa bahati mbaya Diamond Platnumz bado anazidi kuchanganya huku na huku, na hii inazidi pia kuchanganya akili ya Zuchu. Sasa moja kwa moja baada ya mambo yote hayo kutokea, tukaona Mama Diamond Platnumz taratibu kabisa akaanza kumkataa kabisa Zuchu, na of course kama unajua Mama Diamond Platnumz alikuwa ni mmoja kati ya marafiki wakubwa sana wa Zuchu, lakini kuanzia Tanasha aje Tanzania, Mama Diamond Platnumz taratibu akaanza kumkimbia Zuchu, akaanza kutomposti Zuchu, na watu wengi walikuwa wanasema kwamba Mama Diamond Platnumz alianza kumposti Tanasha Donna kwa sana na mtoto wa Tanasha Donna ili tu Zuchu aweze kupata wivu na Zuchu aweze kuumia. Haya ni maneno ya watu, si maneno yangu. Basi moja kwa moja leo hii na pia tunaona Mama Diamond Platnumz ni kama amekaa chini, amejifikiria na amesema hapana, siwezi kumtesa mtoto wa watu, itabidi nimfariji, itabidi nimpe moyo na nimfanyie hili hapa. Leo hii watu wengi wameshangazwa kupitia comment, wanasema Mama Diamond Platnumz hapa tukuelewe, mara upo kwa Tanasha, mara upo kwa Zuchu, tukuelewe wapi na tukuelewe nini? Hilo ndio jambo ambalo watu wengi wanamuuliza mama mzazi wa Diamond Platnumz, na hii ni baada tu ya Mama Diamond Platnumz kuposti hii video akiwa shambani. Of course alikuwa shambani hapa, na kwa nyuma pale kwenye background alikuwa anasikiliza wimbo wa Zuchu. Hivyo watu wengi wanasema kumbe Mama Diamond Platnumz bado anasapoti kazi za Zuchu na bado pengine ana upendo mkubwa sana kwa Zuchu. Unajua watu wengi tulihisi labda pengine kuna ugomvi kati ya Mama Diamond Platnumz pamoja na Zuchu, lakini kwa kuposti video hii akiwa anasikiliza wimbo wa Zuchu akiwa shambani, moja kwa moja ni wazi kabisa kwamba Mama Diamond Platnumz na Zuchu hawana ugomvi kabisa na ni marafiki sana. Basi hapo chini tukutane kwa pamoja na utaweza kuniambia mawazo yako, mtazamo wako kuhusiana na issue nzima ya Zuchu pamoja na mama mzazi wa Diamond Platnumz. Tukutane hapo chini kwa pamoja kabisa, utaniambia taratibu na mimi nitajua nitafanyaje. Nikushukuru sana kwa kuwa umekuwa ni mtazamaji wetu wa kwanza kabisa katika chaneli yetu. Asante sana na nikutakie siku njema rafiki yangu. Asante.